Tukizungumza katika hatua ya makundi kombe la ligi ya mabingwa. Leo tunazungumza kombe la shirikisho ambapo huko kuna Stade Malien, Zamalek, RS Berkane, CD Lunda Sul, lakini pia huko Angola CS Sfaxien, Constantine, Simba Sports Club, Orapa United, Bravos ya Angola, pia Stellen ya South Africa, Black Bulls, Enyimba ya Nigeria, ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Al Masry ya Misri, AS Jaraaf na USM Alger ya Algeria.
Kuna timu mmezitaja hapo mbili, Sfaxien ya Tunisia, moja kati ya timu kongwe sana za Tunisia ambayo ndo ilimlea Ali Maâloul.
Oh.
Lakini pia Ali Maâloul mwaka 2014-15 akiwa beki wa kushoto alichukua ufungaji bora wa ligi kuu ya Tunisia akiwa na mabao 15 kwenye timu hiyo hiyo. Lakini pia inalea vijana wengi sana ambao wanatoka kwenye timu wanatoka kwenda kwenye timu kubwa. Yassine Meriah, moja kati ya vitasa vya muda wote vya timu ya taifa ya Tunisia, pia amelelewa hapo. Youssef Msakni, nahodha wa sasa hivi wa timu ya taifa ya Tunisia, alishawahi kupita hapo kwenye timu ya vijana. Naim Sliti wengi watamkumbuka sana, Ferjani Sassi, nyota ambaye alipata kuwika na Zamalek FC, wote wamepita hapo. Lakini umeitaja pia Stellenbosch, moja kati ya timu ambazo zinakuja vizuri sana kutoka pale Afrika Kusini. Ndugu zangu mnaosikiliza, nawapa hii homework. Kwenye michuano ya kombe la shirikisho mwaka huu, watazameni hawa Stellenbosch, mtakuja kunishukuru.
Sawa sawa.
Naam.
Shoni?
Ukitazama timu ambazo zimefuzu kuelekea hatua hiyo na ukiwaweka na eneo hilo Simba wamekuwa wakifanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa kwa miaka fulani mfululizo. Msimu uliopita haujawa vizuri, misimu kadhaa, lakini kufika kwenye shirikisho mimi naamini kabisa Simba wana kitu cha ziada ambacho kufanya. Unajua wanaweza kukifanya. Unajua hizi timu mbili Kulwa na Doto, unaweza ukasema timu za Kariakoo wamekuwa wakitamani kufanya kilicho bora zaidi ukilinganisha na timu ambazo mwenzake amefanya nini. Young Africans kwenye kombe la shirikisho walifanikiwa kufika mpaka hatua ya fainali. Kwa hiyo naamini ile spirit ambayo Yanga walikwenda nayo tayari Simba wana wish kuweza kufika huko. Ukitazama aina ya timu ambazo wanashinda nazo, zipo ambazo unaweza ukaona zina quality, lakini still Simba wanaweza wakafanya kitu. Sorts of RS Berkane ni timu ambayo inaweza ikaleta ushindani, lakini still I believe Simba wana uwezo wa sasa kukata ile kitu ambayo ilikuwa inazungumziwa mpaka wakapewa jina fulani mwaka robo, things of the sort. Mimi I believe kwamba wenye nyakati hii wana uwezo wa kufika nusu finali mpaka finali. Why nasema hivyo? Kwanza kikosi tulikuwa tunazungumza ni kipya, lakini kimewahi kupata ule muunganiko wa haraka mapema. Mwalimu amekuwa na mbinu tofauti tofauti. Mara nyingi tulikuwa tukimwona Fadlu Davids timu yake ikicheza kwenye ikiforce attack, kwa maana ya kwamba kulazimisha mashambulizi muda wote, uone wakicheza kwenye rest defense, wakijaribu kutafuta bao kwa namna yoyote ile kwenye michezo mingi. Lakini mchezo wa kwanza wa kufuzu kuingia hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly Tripoli uliona mchezo tofauti, akibaki zaidi kwenye defense, akiacha timu pinzani iweze kucheza, lakini anaporejea nyumbani mwenyewe sasa ndo anaanza kucheza. Baada ya kupata mabao mawili alirudi kwenye defense, lakini baadaye anapata ile counter attack, Balua anaenda kuweka mpira kambani. Kwa hiyo anakuonesha kabisa kumbe mwalimu anafanya transition za mchezo, yuko dynamic. Hii inakupa picha kwamba ni timu ambayo inaweza ikawa na mabadiliko sasa kulingana na mpinzani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nafasi ya kuweza kufanya vizuri ipo kwenye kombe la shirikisho kuliko ambavyo tumekuwa tukizoea wanavyofanya kwenye ligi ya mabingwa. By that I believe kwa poti alizopo, kwa aina ya timu ambazo anakutana nazo, Simba they have something to impress this season.
Unajua, ukitazama hizi timu zote zilizokuwepo hapa, nilikuwa najaribu tu kutazama timu ambayo haijawahi kushiriki kwenye hatua hizi kubwa kubwa ni Stellenbosch na pamoja na AS Jaraaf.
Sawa sawa.
Hizi ndo hazijawahi kufika kwenye hatua za mbali. Lakini pia kuna hii Associação de Black Bulls, nao hawajawahi kufika hatua za mbali sana. Lakini timu nyingine zote hizi walau zina experience. Al Masry ana experience kubwa kwenye michuano hii, ni miongoni mwa timu ambazo zilicheza fainali zile za kombe la washindi. Lakini pia CS Constantine kutoka pale Algeria ni miongoni mwa timu kongwe. Sfaxien wameshachukua ubingwa ule wa michuano hii ya Afrika. Nafikiri kama sio kombe la washindi basi walikuwa wameshafika fainali kwenye hii michuano. RS Berkane bingwa mara mbili wa michuano hii tangu ilivyoanzishwa upya mwaka 2004 ama ilivyotengenezwa kwenye huu mfumo. Zamalek mabingwa mara mbili wa hii michuano. USM Alger mabingwa wa msimu juzi ambao waliwafunga Young Africans, lakini pia wana fainali wa msimu wana nusu fainali wa msimu uliopita. Kwa hiyo bado naendelea kuamini kwamba kwenye michuano ya mwaka huu ya kombe la shirikisho kuna washindani wengi wazuri sana, kwa sababu Hizi timu kwa mfano Zamalek hajachukua ubingwa mara nyingi huku kwa sababu hashiriki pia mara nyingi. Mara nyingi anakuwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu ambayo imekuwa huku na imezoea maisha ya huku ni RS Berkane. Wenyewe wamechukua mara mbili, lakini pia ni miongoni mwa timu ambazo zina performance ya kuimpress wa msimu uliopita
Na ni runners wa msimu uliopita
Msimu uliopita.
ambapo walipoteza kwa Zamalek.
walipoteza kwa Zamalek. Na nilikuwa nataka niseme hapo, kombe la shirikisho kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa wanachukulia poa, lakini contest iliyopo huko ni kubwa. Ukiangalia RS Berkane ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na ukiangalia Zamalek pia kwao ni timu kubwa ambayo ukienda kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita walikuwa na performance kubwa. Haiwezekani katika hali ya kawaida bingwa mtetezi na mtu ambaye amecheza naye fainali wako wote kwenye hayo mashindano, halafu ukaona ni mashindano mepesi. Halafu ukiangalia na timu zenyewe zilizopo huko, waangalie RS Berkane, waangalie Zamalek, zote ni timu za daraja la juu. Kwangu mimi naona ni ngumu kuanza mapema sasa hivi mimi binafsi kumpa ubingwa wa Simba wa kombe la shirikisho. Natamani kuiona performance ya Simba kwenye kombe la shirikisho kwenye hatua makundi itakuwaje. Sasa hivi ni ngumu kuwapa matarajio makubwa mashabiki wa Simba kwamba timu yao inaweza kabeba ubingwa wa kombe la shirikisho, kwa sababu frankly speaking nikiangalia naona timu nyingi zilizopo kombe la shirikisho pia ni timu ngumu.
Hawa Stade de Malien ni mabingwa wa mwaka 2009, walimfunga AS Setif, Stade de Malien ya Mali.
Yes.
Lakini pia hawa CS Sfaxien ni mabingwa wa mwaka 2008. Nilikuwa najaribu tu kuweka rekodi sawa hapa.
Ukiangalia hata hao Stade Malien ni mabadiliko tu, misimu mitatu miwili iliyopita alikuwepo mwenzao Bamako kwenye mashindano, safari wa kwao huko. Ukiangalia kwenye ukanda wa Afrika Magharibi na Afrika Kaskazini, Afrika Kaskazini wameingiza timu zote ambazo ni very bright timu. Ukiangalia Zamalek, waangalie Al Masry, waangalie au RS Berkane. Alafu nenda Afrika Magharibi unaikuta timu kama Stade Malien.
Marian.
Hizi ni timu ambazo kwangu mimi zimejipambanua zikiwa na target kubwa. Na hata ukiangalia sajili ambazo wanafanya hususan hawa RS Berkane, Zamalek, Al Masry, wanafanya sajili ambazo kweli zinakuonyesha wako kwa ajili ya kushindana na wana support kubwa pia mpaka kwenye mataifa yao. Kwa mfano serikali ya Morocco inatoa pesa nyingi kusupport hizi timu zinazoshiriki michuano ya kimataifa. Kwa maoni yangu mimi naamini ni mapema sasa hivi mimi kuwapa Simba utabiri ama matarajio ya wao watafika wapi, lakini performance yao watakayoonyesha kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho itakuwa inatupa mwanga wa kufikiria Simba itaenda kuwa na sura ya aina gani kwenye mashindano, na hili ni jambo ambalo tunalitazamia kwa timu zote ambazo zimeingia hatua ya makundi. Performance zao zitakavyokuwa tunaziona zitatupa uwezo wa kuona mbali zaidi ni nani ambaye ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri zaidi.
Advantage nayoiona kwa Simba Sports Club ni kwenye swala zima la pot, namna ambavyo arrangements zitakuwa kwenye makundi, na Simba amekuwa kuna namna ambavyo ameshajua namna ya kucheza haya mashindano. Yes, performance itadepend kwenye namna ambavyo ataanza kucheza hii michuano. Endapo akifanikiwa let's say kushika ile spot ya kwanza kulingana na aina ya kundi ambayo anaweza akapangwa nalo, inaweza ikawa inampa advantage ya kupiga hatua. Kwa sababu gani? Spot ya kwanza inakupa kwanza advantage ya unayekwenda kukutana naye kwenye round inayofuata, anakuwa ni mshindi wa pili kwenye eneo jingine, ambapo inaweza ikawa ni advantage, ikawa sio timu ambayo inaweza ikawa na uzito huo, lakini still na ni hatua gani ambayo unaweza ukaifikia, kwa maana ya kwamba unaanzia kwenye uwanja wa ugenini, then hiyo inaweza ikawa ni advantage, lakini still ku take note ni namna gani ambavyo utayaanza haya mashindano na wapinzani wako kwenda juu. Kwenye swala la ubingwa inaweza ikawa changamoto, lakini kwenye level fulani, hasa hata nusu finali, Simba anaweza aka make it.
Na mimi ni ngumu sana siku hizi, na ninataka niwaaminishe na Watanzania wenzangu wengine
Absolute.
Mm.
ili swala la utaratibu wa poti ya mtu wa kwanza anaenda kucheza na mtu wa pili wa kundi fulani, kwa mfano, huo utaratibu watu unatakiwa vichwani mwao usio unawapumbaza, kwa sababu yaliyotaka kuwatokea puani Mamelodi Sundowns msimu uliopita.
DJ Yomi.
Walimaliza wao wa kwanza, Yanga alimaliza wa pili kwenye kundi lake na Ahly. Contest alokutana nayo uwanja wa Mkapa na kule alipoenda nyumbani kwao ilikuwa imebaki kidogo Mamelodi Sundowns atolewe na timu ambayo wao waliona kwenye poti imetoka nafasi ya pili. Kwa hiyo hata kwa Simba regardless watamaliza wa kwanza, watamaliza wa pili kwenye kundi, wao Confidence ijengwe kutokana na ubora wa kikosi chao, namna kinavyoweza kutafuta matokeo. Lakini mimi sio muumini tena wa kuamini zama za zamani zile kwamba timu ya pili atakuwa alomaliza wa pili kwenye kundi fulani atakuwa mchovu.
Kwamba eti mtu wa kwanza.
Hizo ni dhana mbovu, kwa sababu unaweza kukutana na kundi ambalo limesheheni kweli kweli. Kwa hiyo mtu anaweza akamaliza wa pili, lakini haina maana kwamba alikuwa mchovu kwenye kundi
Sawa sawa.
Na kwa sekunde tu
lake.
Sawa sawa.
niwaambie kwamba mimi binafsi naamini Simba na uwezo wa kufika mbali kwa sababu ya kitu kidogo tu. Namuona kwenye mechi nyingi anazocheza, anacheza kwenye rhythm ya mtoano. Yaani ukishacheza kwenye rhythm ya mtoano kwenye michuano ya Afrika, una nafasi kubwa ya kusonga kwenye hatua zinazofuata. Amri zake anasema ni swala la wewe kujua tu dakika 90 ama dakika 180 unahitaji kitu gani.
Sawa sawa. Mimi wakati huu nampigia semaji la Coastal kwa sababu tulizungumza juzi story yao baada ya kufungwa na Azam Football Club, walitoa ahadi nyingi na leo wanakucheza na JKT Tanzania. Wakati huu choni wakumbushie Tanzania nini kidogo kinaendelea hapa.
Mixer wakatembeza videili vile vya
Kama kawaida hivi si 200,000 zinakwenda kutoka muda si mrefu.
200,000, 200,000.
Ni 200,000, kituo ndio kilichofuata. Ni wewe sasa kupambania nafasi ya kuweza kujishindia hiyo shilingi 200,000 kwa kushiriki Cheza Pesa, kutuma pesa kiasi cha shilingi 1,000 kwenda namba ya kampuni ambayo ni 553111. Kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo. Nimeshazungumza kuhusu kiasi ni shilingi 1,000 pekee. Kama una 5,000 unacheza bukubuku mara 5, alafu unaweka namba yako ya siri kuruhusu muamala kutoka hapo, unakuwa umeshiriki, unaingia kwenye draw ya kujishindia shilingi 200,000 ambayo inatoka hivi karibuni. Lakini pia unakuwa umeingia kwenye draw ya kujishindia gari aina ya Subaru Forester ambayo itatoka mwishoni mwa mwezi kesho, mwezi wa 10 utakuwa umesheheni kweli kweli. Hauna jambo dogo. Kwa hiyo ni wewe kuweza kupambania kombe. Cheza mara nyingi kadri unavyoweza, lakini pia cheza kistaarabu na iruhusiwi kucheza kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Sawa sawa. Wakati huu simu inaendelea kuita, mimi tunaenda kwenye anga la mbali, lakini akipokea basi tutakuja kuzungumza naye huko huko kwenye anga la mbali, ikiwa ruksa inatoka kwa producer wa Bao la Asubuhi hapo alipo Cholo Tengano. Na sasa hivi tunakwenda zetu kwenye anga la mbali. Anga la mbali tunawaaga Tanlink Medical Tourism. Tunawaambia tunawashukuru sana kwa wale wote ambao watakuwepo na sisi, tutaweza kwenda wote. Experience hujatupa mtu wangu. Kwa dakika moja tutupe experience ya siku ya jana wakati tunakwenda Ekenywa Magomeni Kagera.
Linus Mchonganishi.
Tarehe 10, 11 na 12 Oktoba 2024 ndio siku za kujisajili. Tarehe 19, 20 na 21 pia unaweza kujisajili na kufika pale Ekenywa Specialized Hospital Dar es Salaam Magomeni Kagera. Lakini pia 19, 20 na 21 unafika Baraka Dialysis and Polyclinic Center. Tanlink Medical Tourism inakuletea matibabu haya ya kibingwa kutoka kwa madaktari bingwa na bobezi kutoka Tanzania na India. Sawa sawa, tuko wote kwenye anga la mbali.
Sasa tunapaa kwenye anga la mbali, anga la mbali.